Simba tuwe pamoja.
DW habari za ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Rais wa Ufaransa amesema amani ya Ukraine ni muhimu kwa taifa lake na bara la Ulaya. Wanamgambo wa Kipalestina wamesema una wasiwasi kwa Israeli na mpango wa kulinyakua eneo la Ukingo wa Magharibi. Na Uingereza imesema inajiandaa kuiwekea Rwanda vikwazo kutokana na mzozo wa Mashariki ya Kongo. Habari kamili. Washington. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema juhudi za kutafuta amani kwa ajili ya Ukraine hazipaswi kuwa na maana ya kusalimu amri kwa taifa hilo lililo vitani dhidi ya Urusi kwa kipindi cha miaka 3. Kiongozi huyo ametoa matamshi hayo alipokuwa mjini Washington jana Jumatatu kwa mkutano na Rais Donald Trump wa Marekani uliojadili kwa mapana mpango wa amani unaopigiwa debe na Washington. Baadaye kwenye mahojiano na kituo cha televisheni cha Fox, Macron alisema amani ya Ukraine ni muhimu pia kwa bara la Ulaya na Ufaransa.
Be careful, because we need
Kuwa makini hapa kwa sababu tunahitaji kitu cha kueleweka kwa ajili ya Ukraine, lakini pia kwa usalama wa Ulaya na Ufaransa. Na pili, tunafanya kazi pamoja kulinda maafikiano yoyote ya usalama. Inafaa tuwe na uhakika kwamba amani hiyo itaheshimiwa na Urusi.
be sure that this peace will be respected by Russia.
Macron pia ameashiria kwamba makubaliano ya kumaliza vita yanaweza kufikiwa ndani ya wiki chache zinazokuja. Ramallah. Wanamgambo wa Kipalestina wamesema uamuzi usio wa kawaida wa Israel wa kupeleka vifaru vya kijeshi huko Ukingo wa Magharibi unaweza kuwa hatua ya kuelekea kuinyakua kwa nguvu ardhi hiyo ya Palestina. Katika operesheni hiyo pana ya kijeshi inayoendelea hasa kwenye kambi ya wakimbizi ya Jenin, vikosi vya Israel vimeharibu mitaa, kuchimbua barabara na miundombinu mingine kwa madai ya kuusambaratisha mtandao wa magaidi. Mnamo siku ya Jumapili, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alisema wanajeshi wa nchi hiyo watabaki eneo la Ukingo wa Magharibi kwa muda mrefu, hasa kwenye miji ya Jenin, Tulkarm na Nur Shams. Kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Islamic Jihad limesema mipango hiyo inayoambatana na kufukuzwa kwa idadi kubwa ya watu ni dalili za nia ya Israel ya kulichukua kikamilifu eneo hilo inalolikalia kinyume cha sheria ya kimataifa tangu mwaka 1967. Geneva. Uingereza imesema itatangaza vikwazo dhidi ya Rwanda kutokana na dhima ya nchi hiyo kwenye machafuko yanayoendelea taifa jirani la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kundi la waasi wa M23 linaloaminika kuungwa mkono na utawala mjini Kigali linasonga mbele. Hayo yameelezwa na waziri wa Uingereza anayeshughulikia sera ya Afrika alipozungumza na shirika la habari la Reuters pembezoni mwa mkutano wa kila mwaka wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa unaofanyika mjini Geneva. Waziri huyo Ray Collins amesema Rwanda imeelezwa bayana msimamo wa Uingereza na sasa serikali mjini London inajiandaa kuiwekea vikwazo. Rwanda inakabiliwa na shinikizo la kimataifa kuhusiana na madai ya kulisaidia kundi la M23 ambalo tangu mwezi Januari limeikamata miji ya Goma na Bukavu mashariki mwa Kongo. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Damascus. Rais wa mpito wa Syria Ahmed al-Sharaa amesema leo kwamba ananuia kuanzisha kamati ya muda ya utoaji wa haki itakayokuwa na dhima ya kuwasaka na kuwafikisha mbele ya vyombo vya sheria wote wanaotuhumiwa kuwatendea udhalimu watu wa Syria. Sharaa ambaye kundi lake la Hayat Tahrir al-Sham liliuangusha utawala wa muda mrefu wa Rais Bashar al-Assad mnamo Disemba mwaka jana, amesema chombo hicho cha mpito kitasaidia pia kurejesha haki za watu na uadilifu nchini Syria. Amesema hayo alipokuwa akifungua kongamano la majadiliano ya kitaifa linalofanyika kwenye jumba la makazi ya rais mjini Damascus. Kongamano hilo linaashiria mwanzo wa awamu muhimu ya kuijenga upya mifumo ya utawala wa nchi hiyo baada ya karibu miongo 2 ya vita. Kwenye hotuba yake, Sharaa vilevile amewahimiza Wasiria kuwa na umoja, akisema mshikamano wa nchi hiyo ndio utaiwezesha kusonga mbele. Vatican.
Maelfu ya watu walikusanyika mbele ya kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatican jana jioni kumwombea afueni kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ambaye amelazwa hospitali kwa zaidi ya wiki moja iliyopita. Licha ya baridi kali iliyoambatana na mvua, mkusanyiko huo wa karibu watu 4,000 ulistahamili kwa utulivu na kufuatilia maombi yaliyoongozwa na Kardinali Pietro Parolin. Wengi wamesema walikwenda kwenye mkusanyiko huo kumtakia afua ya mapema Papa Francis na kumshukuru kwa juhudi zake za kuliongoza kanisa Katoliki kwenye mwelekeo mpya. Mapema leo asubuhi, Vatican ilitoa taarifa ya kutia matumaini ikisema hali ya afya ya Baba Mtakatifu Francis inaendelea vizuri na alipumzika vyema usiku wa kuamkia leo. Kiongozi huyo wa kiroho mwenye umri wa miaka 88 alipelekwa hospitali baada ya kupata maambukizi kwenye mapafu na mfumo wa njia ya hewa. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Karibu sana popote pale unapotufuatilia na popote pale unapotusikiliza wakati huu, ikiwa ni Dunia Yetu Leo Mchana, tunakusanya mambo mbalimbali kutokea sehemu mbalimbali za dunia ambayo tunayaangazia hivi sasa. Tutakupeleka kuitazama ziara ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliyoifanya huko nchini Marekani, ambako ameonya kuwa amani ya Ukraine haiwezi kumaanisha kusalimu amri. Na tutakufahamisha pia kuhusu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililopiga kura jana Jumatatu kuunga mkono azimio la serikali ya Marekani kuhusu Ukraine. Na vilevile tutakuarifu kuhusiana na hali ya huko mashariki mwa Kongo ambako rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye alikutana na mwenzake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kwa mazungumzo kuhusu mzozo wa eneo hilo la mashariki mwa Kongo. Kwa hayo na mengine mengi, baki nasi hadi mwisho. Na katika mjadala wetu leo hii hapo baadaye tutamulikia suala hilo la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na azimio lililopitishwa jana kuhusiana na Ukraine. Lakini kwa hivi sasa tuanzie uchambuzi wetu na suala hilo hilo la hapo jana. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipiga kura kuunga mkono azimio la serikali ya Marekani kuhusu Ukraine linalotaka kukomeshwa kwa harakati za vita kukomeshwa kwa haraka vita nchini Ukraine, ingawa halihitaji Urusi kama mvamizi. Hii ni mara ya kwanza kwa chombo hicho chenye nguvu zaidi cha Umoja wa Mataifa kufikia uamuzi wa pamoja juu ya vita. Lilian Mtono anaangazia azimio hili na mengineyo kuhusu mzozo huo wa Ukraine.
Nchi 10 zilipiga kura ya kuunga mkono azimio hilo la Marekani, lakini mataifa matano yalijizuia. Marekani, Urusi na China zilipiga kura ya kuunga mkono, huku mataifa matano ya Ulaya kwenye baraza hilo ambazo ni Uingereza, Ufaransa, Slovenia, Denmark na Ugiriki yakijizuia. Kinadharia, Uingereza na Ufaransa zina haki ya kupinga azimio, lakini hawajatumia mamlaka hiyo tangu mwaka 1989. Waraka uliopitishwa uliopewa kichwa Njia ya Amani hauhitaji Moscow kama mchokozi ama mvamizi katika vita hivyo na wala haitoi wito kwa Urusi kujiondoa nchini Ukraine. Balozi wa Uingereza kwenye Umoja wa Mataifa Barbara Woodward alilipinga wazi wazi azimio hilo akisema haiwezekani kuwepo na usawa kati ya Urusi na Ukraine linapokuja suala la vita hivi na namna ambavyo baraza hili inavitazama.
Russian forces have used rape, torture and execution as weapons of war and put nuclear safety at risk.
Wanajeshi wa Urusi wametumia ubakaji, mateso na mauaji kama silaha za vita na kuweka hatarini usalama wa nyuklia. Hivi ni vita ambavyo Putin alisema vitachukua siku 3, lakini miaka 3 baadaye watu wa Ukraini bado wanaendelea kuumia.
It is a war that Putin said would take 3 days. 3 years on, Ukrainians have paid a terrible price.
Kura hii imepigwa wakati wa maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 3 ya uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraine. Balozi wa Ufaransa kwenye Umoja wa Mataifa Nicolas de Riviere alisema haiwezekani kuwepo amani na usalama ikiwa uonevu utapewa nafasi. Na balozi wa Marekani Dorothy Shea alipozungumzia azimio hilo alisema ni hatua ya kwanza inayofungua njia kuelekea kupatikana amani. Mapema Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa liliidhinisha azimio sambamba na mataifa ya Ulaya, lakini Marekani ilijitenga nalo.
Azimio hilo liliitaja Urusi kama mchokozi kwenye vita hivyo na kuitaka kuyaondoa majeshi kwenye eneo la Ukraine. Urusi iliivamia Ukraine kikamilifu Februari 24 mwaka 2022. Gharama za kujenga upya uchumi wa taifa hilo ulioathiriwa na uvamizi huo imeongezeka na kufikia dola bilioni 524, hii ikiwa ni kulingana na utafiti uliofanywa na Benki ya Dunia, Umoja wa Ulaya na serikali ya Ukraine.
Huyo alikuwa ni Lilian Mtono, na tunabakia huko nchini Marekani kwa kutazama ziara iliyofanywa na Rais Emmanuel Macron katika taifa hilo. Rais huyo wa Ufaransa ameonya kuwa amani haiwezi kumaanisha kusalimu amri linapohusika suala la Ukraine, huku akisema kuwa mazungumzo yake na rais wa Marekani Donald Trump yamepiga hatua moja mbele licha ya hofu ya mvutano kati ya Ulaya na Marekani. Amina Abubakar na taarifa hiyo.
Viongozi hao wawili Macron na Trump walikutana katika ikulu ya Marekani mjini Washington jana Jumatatu kujadili mzozo unaoendelea nchini Ukraine, ikiwa ni miaka 3 tangu Urusi ilipoanza uvamizi wake nchini humo mnamo Februari 24 mwaka 2022. Baada ya mazungumzo yao, walisema wamepiga hatua kuhusu kupeleka wanajeshi wa kulinda amani Ukraine. Rais Macron pia alisisitiza uwepo wa hakikisho la usalama wa Marekani kwa Kiev.
So we have to negotiate with the US, with the allies, Ukraine, which type of security are needed.
Kwa hiyo inabidi tujadiliane na Marekani, washirika wetu pamoja na Ukraine ili kujua ni hakikisho gani la usalama linaloweza kufaa kwa Ukraine.
It could be first, increase the capacities of Ukraine to maintain a strong army.
Kwanza inaweza kuwa kuliwezesha jeshi la Ukraine kuwa imara.
Which type of security are needed? It could be first, increase the capacities of Ukraine to maintain a strong army.
Rais huyo amesema Trump ana sababu nzuri ya kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini pia ni muhimu kwa Marekani kuwa na mpango mbadala wa kikosi cha kulinda amani cha Ulaya. Amesema atafanya kazi na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer anayetarajiwa kuitembelea Washington siku ya Alhamisi kujadili pendekezo la kutuma wanajeshi wa kulinda amani nchini Ukraine iwapo makubaliano hayo yatafikiwa. Mazungumzo hayo yanajiri wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akitoa wito wa amani mwaka huu wakati alipokutana na viongozi wa Ulaya mjini Kiev kuelekea hofu kuwa Trump anaipendelea Urusi. Macron alipanga haraka safari ya Marekani baada ya Trump kuishangaza dunia aliposema yuko tayari kuanzisha mazungumzo ya kidiplomasia na Urusi kujadili namna ya kumaliza mgogoro wa Ukraine bila Ukraine yenyewe kuwepo katika meza ya mazungumzo. Hatua ya Trump ya kuzidi kuikumbatia Urusi imezidisha hofu kwamba huenda Marekani ikaacha kabisa kuisaidia Ukraine kijeshi na hata Ulaya kwa ujumla. Trump hata hivyo amesema anaamini anaweza kuvimaliza vita hivyo na anamtarajia Rais Zelensky wa Ukraine kufika Washington ndani ya wiki 2 zijazo kutia saini makubaliano ya kuipa Marekani haki ya kuchimba madini ya Ukraine. Hata hivyo, Trump amerejelea msimamo wake kwamba Ulaya ichukue jukumu kamili la kuendelea kuisaidia Ukraine katika siku za usoni na Marekani ikitaka irejeshewe msaada wake wa mabilioni ya fedha iliyotoa kwa Ukraine chini ya utawala wa Joe Biden. Awali, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alikosoa kauli ya Trump pamoja na sera zake za kigeni na kusisitiza kuwa mataifa ya Ulaya yanayosaidia Ukraine bila kutarajia malipo yoyote na kwamba huo ndio unapaswa kuwa msimamo wa kila mtu.
Na tuingie sasa barani Afrika kwa kutazama mgogoro huko mashariki mwa Kongo. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amekutana na mwenzake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kwa mazungumzo kuhusu mzozo unaolikumba eneo la mashariki mwa Kongo. Hayo yanajiri wakati ambapo mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC imeyataka makundi yenye silaha mashariki mwa Kongo kutii sheria za kimataifa. Mengi zaidi kuhusu mzozo huo anaarifu Grace Kabogo.
Rais Ndayishimiye aliwasili Kinshasa siku ya Jumapili ambako alikuwa na mazungumzo yaliyodumu kwa muda wa saa 1 na Rais Tshisekedi kabla ya kurejea Bujumbura. Afisa katika uwanja wa ndege wa Bujumbura ambaye hakutaka kutajwa jina ameliambia shirika la habari la AFP kuwa rais huyo aliwasili kwenye uwanja wa ndege kwa ukimya, bila msafara wa kawaida wa magari ama maafisa ambao kawaida huandamana naye. Afisa wa ngazi ya juu wa Burundi amesema viongozi hao wa Kongo na Burundi walikutana kwa mara ya kwanza tangu ulipozuka tena mzozo wa sasa na walijadiliana kuhusu hali ya wasiwasi mashariki mwa Kongo. Afisa mmoja wa jeshi amesema Ndayishimiye na Tshisekedi walitaka kuondoa tofauti kati yao. Kwa mara ya mwisho Ndayishimiye na Tshisekedi walikutana mwishoni mwa mwaka uliopita mjini Bujumbura kutokana na kushindwa kwa mkutano wa upatanishi kati ya Kongo na Rwanda uliofanyika nchini Angola. Kulingana na Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu 42,000 wameingia nchini Burundi baada ya kukimbia mzozo wa mashariki mwa Kongo katika kipindi cha wiki 2 zilizopita.
Wakati huo huo, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Karim Khan ameyataka makundi yenye silaha mashariki mwa Kongo kutii sheria za kimataifa. Khan aliyewasili jana jioni mjini Kinshasa amesema atakutana na Rais Tshisekedi na maafisa wengine wa Kongo.
The law must be seen.
Sheria lazima iwe na ufanisi. Watu wote wanapaswa kufuata sheria kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wa Roma. Hakuna mtu anatakiwa kuwashambulia raia, kuwaumiza watu, kuwaua watu. Na huu ni wakati ambapo tutaona iwapo sheria ya kimataifa ya kiutu inaweza kuhimili matakwa ambayo watu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasisitiza, ambayo ni matumizi sawa ya sheria.
Which is the equal application of the law.
Siku ya Jumatatu, waziri mkuu wa Kongo Judith Suminwa aliliambia Baraza la Haki za Binadamu kuwa takriban watu 7,000 wameuawa tangu mwezi Januari, wakati ambapo jeshi la Kongo na makundi washirika wakipambana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Ama kwa upande mwingine, Uingereza imesema hivi karibuni itaweka vikwazo dhidi ya Rwanda kutokana na mzozo unaoendelea Kongo. Ray Collins, afisa katika wizara ya mambo ya nje ya Uingereza anayehusika na sera za Afrika, ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba nchi yake imeweka wazi msimamo wake kwa Rwanda na itachukua hatua hivi karibuni. Huku hayo yakijiri, wanajeshi wa Afrika Kusini ambao walijeruhiwa vibaya katika mzozo wa mashariki mwa Kongo wamerejea nyumbani kwa matibabu zaidi. Jeshi la Afrika Kusini limesema leo kuwa wanajeshi hao walikuwa ni sehemu ya ujumbe wa kulinda amani uliopelekwa Kongo na nchi 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC ili kuisaidia Kongo kupambana na makundi yenye silaha.
DW tunavuma kwa kishindo.